Ya HBTV. Swali langu linaenda kwa Mbosso au Salamu kwenye hapo sainiji, kwenye kusaini mkataba. Nimeona umepata kumwelekeza tu Bwana Mbosso saini hapa, akasaini. Mbosso, ulikuwa unajua mkataba huu una contain vitu gani?
Of course yes, of course yes, of course yes. Mpaka umeona tumearrange hiki kitu tupo hapa, maanake ni mambo ambayo tusha discuss, tushakubaliana na tushayaona. Haiwezekani eti niwaite waandishi wa habari wote hawa nije kusaini kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwa tuko vizuri dadangu, ondoa shaka.
Nadhani kingine katika jibu lako hilo, ukiniona niko katika kitengo sehemu kama hicho, ujue nishapitia mikataba mara 33,262.
Kabisa.
Okay. Mimi naitwa David Gumbo.
Sawa.
Nitaka kufahamu tu mkataba huu labda unaenda wa miaka mingapi?
Mkataba nadhani sio vizuri kusema, lakini naweza kusema lazima mkataba wote tunaofanya hasa kupitia wasanii wetu lazima uwe na kuanzia mwaka mmoja na possibility ya miaka 3 pamoja.
Jamani, tunapokea kwanza maswali matatu then yanajibiwa. Unapouliza swali, elekeza swali kwamba unaelekeza swali kwa nani, then baada ya hapo matatu tutajibu, alafu tutaendelea tena. Karibu hapo.
Sawa. Mimi nitakuwa na maswali mawili na yote yanaweza kujibiwa na Salama na Mbosso mwenyewe. Okay. Kwanza kwa Salama. Kwa kawaida tukikuona wewe tunajua biashara kama ambavyo umesema. So tutatamani pia kujua Mbosso anakutana na dili ya kwanza kabisa kwa shilingi ngapi kama itawezekana ku disclose. Lakini mbili, wasanii wanakuwa kila siku. Thamani ya Diamond ya mwaka jana ni tofauti na mwaka huu inakuwa. Mnawezaje kukaa kwenye mkataba katikati, as in mkataba labda miaka 3, mkaendelea kuivalue thamani ya msanii kadri anavyokuwa? Mbosso anasaini labda mkataba wa miaka 3, lakini Mbosso mwaka huu atakuwa labda ana value mara mbili mwakani. Dili inaweza ikabaki vile vile kwenye hela labda ndogo na vitu kama hiyo. Mnawezaje kuweka vizuri kwamba tunasaini kwenye mkataba wa miaka 5, lakini as Mbosso anavyoendelea kukua ule mkataba kwetu bado una thamani na faida?
Okay. Asante sana. Nadhani maswali ni mazuri. Swali la kwanza, kutaja kiwango sio vizuri siku zote. Hata nadhani hata wewe unapomuonga msichana wako hutaki yule mama yako mzazi aweze kujua ile swala unatoka kiwango gani. Unajua hiyo? Kwa hiyo ni vizuri kukeep amount separate. Lakini swali la pili ni zuri zaidi. Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10. Lakini kila mwaka mnakaa chini, lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi 3 kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kuelewa. Kwa hiyo tunavizingatia sana. Asante.
Naam.
Mike ifanye kazi.
Kwa majina naitwa Ali Thabiti, na ripotia ni RFM ya Mtwara. Mimi nilikuwa na swali kwa Tanga Fresh. Kwa nini Mbosso safari hii na asiwe mtu mwingine? Lakini pia swali jingine kwa Mbosso, kwa meneja yake Mbosso ambaye amekuja kuwakilisha hapa. Katika mkataba huu, je, Mbosso yeye atafaidika kwa asilimia ngapi na nyinyi WCB kwa asilimia ngapi? Kwa maana vipi? Mara nyingi vitu kama hivi baadaye huwaga vinatokea, mambo yakishavurugikana utasikia oh, niliingia mkataba na kampuni fulani nilitangaza biashara yao sikupata chochote. Sasa tunataka tufahamu naye atanufaika kwa kiasi gani? Asante.
Hii mic ifanye kazi, betri imeisha. Betri imeisha. Nadhani Tanga Fresh ungeanza swali lako la kwanza.
Mimi na maswali mawili kwa Mbosso pamoja na management pia. Nyuma kidogo kuna nishawahi kusikia interview ya Diamond nyuma kidogo sana akiongelea kuhusiana na kupokea deals. Akataja baadhi ya kampuni, aina ya kampuni ambazo hawezi kuja kufanya nazo kazi. Natamani Mbosso aina gani ya kampuni? Hatusemi jina la kampuni, ila labda product, kampuni inayotengeneza product fulani mimi siwezi kutumia. Mfano labda kampuni inayotengeneza pombe mimi siwezi kuendorse kampuni gani. Lakini pia kwa management, kama management, aina gani pia ya kampuni ambazo hata msanii akikubali, nyinyi kama management hamwezi kuruhusu aingie mkataba na hizo kampuni au na aina hiyo ya product, na kwa nini pia?
Asante, swali zuri. Kwa upande wangu mimi, ukiachia mbali kuwa mwanamuziki au kumfanya sanaa, na ni mfanya biashara pia. So kwenye kuangalia biashara mara nyingi unaweza ukaangalia hasara kidogo, lakini sisi tunaangalia sana upande wa faida. Nione nafaidikaje mimi, viongozi wangu watafaidikaje, na inaenda inanikuza vipi. Nikiona ina madhara kwangu nitaachana nayo, ila nikiona ina faida kwangu nitasaini, kwa sababu mimi nataka hela mwisho wa siku.
Kwa kila kampuni fresh.
Kila kampuni itakayokuja fresh, ila inategemea inaenda kunisaidiaje. Kama inaenda kuniletea madhara siwezi kukubaliana nayo. Tuko vizuri?
Tuko sawa.
Asante.
Eti hapa sasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kikubwa nimeshukuru ndugu waandishi wa habari, ndio maana nikasamii mkubwa, ngoja niongee mwisho. Lakini kwanza sisi tunashukuru Tanga Fresh kwa kumpa dhamana mwanetu Mbosso, na tunashukuru waandishi wa habari mmekuja kwa wingi. Tunaamini vyombo vyenu vitatumika kuwapa taarifa wananchi waliokuwa wengi huko, wale milioni 50 waliokuwa nje. Tukizungumzia kama kuna swali lako hilo ulisema mbona msanii wetu Nasibu alisema kuna kampuni labda animation, kampuni fulani, kampuni fulani, kampuni fulani. Nasibu na Mbosso lenki ziko mbali.
Sana.
Naona? Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa sasa hivi sisi kampuni tunaziona zenye tija. Kama hapa tushadili na ya maziwa hii Tanga Fresh, hatutadili na nyingine kwa Mbosso.
Kweli.
Lakini mbali na hapo kuna vitu havitakiwi na serikali. Hatuwezi, hata kama wanaleta mahela na mahela na mahela, hatuto dili nayo. Lakini kuna vitu vinakatazwa na dini zote mbili.
Sawia.
Hata kama ndo wanatuletea hela hatutozikubali. Lakini kwenye ukuaji na tukiona hii ni burudani, lakini kunaona kabisa hivi vina tija na serikali imeturuhusu, tunaweza tukafanya mkataba. Lakini na chengine, mwanzo ndugu yetu wa Mtwara huko amesema mwakilishi wa Mtwara, labda tumuondoe hofu huyu bwana Mbosso mpaka na wakili wake WCB, na hatutaki yale yanayotokea wale kila atakayetoka unajua anatufundisha kitu.
Sawia.
Kwa hiyo la msingi naye ana wakili wake. Kabla mkataba anapitia na anapitia, na sisi pale Wasafi tuna mawakili wetu wanapitia mpaka tunaona dili imekaa sawa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema tuondoe hofu waandishi wa habari. Huyu bwana anaelewa zaidi. Ila sisi tumshukuru Mungu na tushukuru Tanga Fresh kwa kumuona Mbosso Khan. Ni hayo tu machache.
Mheshimiwa Diwani ndio.
Diwani wa Kilungule naongea. Kwa hiyo la msingi sisi tunawapongeza kwa sababu nyinyi ndio mnatumia nguvu nyingi mpaka wasanii wanafika hapa walipofika.
Kabisa.
Tunawapongeza sana. Lakini tutumie nguvu hii kumtangaza huyu kupata hili dili, kwa sababu na mwingine na mwingine na mwingine atatokea huko, si kwa Mbosso tu, kwa wasanii kama tulivyoamba.
Sawia.
Kwa nini msanii Mbosso watatokea wengine na dili lingine.
Asante.
Kwa hiyo ningekuwa kwenye chama ningesema CCM oye, lakini huku tena nasema Tanga Fresh oye.
Oye.